Unajua kuna wakati watu wanapoteza heshima, na heshima zinapotea wakati mwingine ni wao wanasababisha.
Ndiyo.
Mifumo mibaya ya maisha ya kiroho na kimwili inamchukiza Mungu.
Ndiyo.
Mungu anaondoa mkono juu ya taifa, Mungu anaondoa mkono juu ya familia, Mungu anaondoa mkono juu ya mtu mmoja mmoja anayesikiliza. Sasa wengine wamepoteza heshima zao kwa sababu ya maisha yanayoishi, na wako watu wanaonekana kabisa wakiishi maisha mabaya. Sikiliza, heshima inapotea si kwa sababu hujasoma, no, ni kwa sababu ya mifumo yako mibaya ya kiroho. Sasa mashambulizi yote yanayotokea nje, maanake mkono wa Mungu wa ulinzi umeondoka, na mapambano yoyote yakianzia nje yalishaanzia ndani, yamepigana vita sana, ndio yanaanzia nje. Wakati unaona roho ya uadui, watu wamepambana kupambana na wewe kundi la kutosha bila sababu, walianza kwenye mambo ya rohoni, waliposhindwa wamekuja mwilini. Kwa hiyo sasa lazima kurudisha heshima. Wako wengine familia zao zimepoteza heshima. Huko nyuma walikuwa na sifa katika ile familia, lakini sasa familia imepoteza heshima.
Ndiyo.
Na wengine mnanisikiliza hapa, huthaminiki na mtu yoyote, lakini ujumbe huu ni wa kurudisha heshima. Sikiliza nikwambie wewe unayenisikiliza. Unajua wakati mwingine unakuwa maisha yako unajinyanyapaa kwa sababu unaona kila anayekuangalia ni kama vile akuoni vizuri au ni kama anakudharau kutokana na nafasi uliyokuwa nayo.
Kama anakudharau.
Njia tunapata wapi heshima? Tunaziangalia njia. Njia namba moja ya kurudisha heshima au kupata heshima. Kuna watu wanataka wasikike. Unajua mtu anarudi nyumbani na CV zake amesoma, lakini watu wanamwona ni wa kawaida, hana chochote anaweza kafanya. Sasa jambo la kwanza ni toba ya kweli. Kama maisha yako hayana toba ya kweli, hutoweza kurudisha heshima ulizozipoteza mwenyewe. Heshima ya ndoa inataka toba ya kweli. Heshima kwa ajili ya familia inataka toba ya kweli. Heshima kwa ajili ya kazi inataka toba ya kweli. Kile kitabu cha Luka ule mlango wa 3.
Luka 3 mstari wa 8, maandiko anasema, basi toeni matunda yapatanayo na toba.
Basi toeni matunda yapatikanayo ya toba,
Ndiyo, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu.
wala msianze kusema mioyoni mwenu tunaye baba ambaye Ibrahimu.
Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto.
Amina. Sasa anapozungumza zaeni matunda yapasayo toba, alishagonga injili nzito Yohana, ambayo ilitikisa katika kipindi ambacho taifa limeaibika, linatwezwa, liko katika mateso, na wakati huo ndio linatawaliwa na dola ya Rumi, na Warumi wananyanyasa, wanachukua kodi na watu wafaidi juu ya kodi, wanakwenda kufanya ibada Mungu asikii, wanakwenda kwenye hekalu lile wanatoa sadaka za kuteketeza, ni kama vile wamejipaka uchafu.
Ndiyo.
Mungu anaonekana asikii kwa sababu moja tu, taifa limemwacha Mungu, linaibika, linapita katika kutwezwa. Israeli anatwezwa, Israeli anaibishwa chini ya aibu nyingi. Unajua utumwa ndani ya nchi yako na huku unamcha Mungu wa mbinguni, hiyo ni kashfa kubwa sana.
Ndiyo.
Sasa dola ya Rumi ndio Yesu anakutana katika mazingira haya. Hawa wanaishi miaka 400 toka Malaki mpaka Yohana anatokea, karibu miaka 400 hapo.
Ndiyo.
Sasa ndipo Biblia inasema akachomoza mtu aliyejaa Roho, anakwenda kurudisha tena taifa, anahubiri injili sio na siasa, anawaambia toba ya kwamba kama mnataka mtoke kwenye mazingira haya, zaeni matunda yapasayo toba, wala msijivune ya kwamba tunaye baba yetu Ibrahimu, tunaye si nani. Sikiliza, umelia ya tosha. Baba unayenisikiliza, umelia ya tosha. Maisha yako inawezekana uko katika dini sawa, siwezi kujisikia vibaya, lakini je, umempata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Umetubu? Kuna watu wako katika dini wanaishi maisha mabaya yanamchukiza Mungu, hawajamkubali Yesu, wanakubali kwa maneno.
Hawajamkubali Yesu bado.
Sasa wanaleta aibu. Unajua ni kashfa kumwona ndani ya familia wanakuja kusikia baba wa mtoto fulani ambaye anasali sehemu fulani, labda akashikwa ugoni, na wanamwona anabeba mabuku Jumapili, anakwenda kanisani, anabeba na vitabu vya nyimbo.
Na Biblia anabeba.
Huyu analeta aibu. Tunahitaji kupata heshima kwenye maisha yetu yote ya kiroho na maisha ya kimwili.
Ndiyo.
Wakati umefika wa watu wana wa Mungu watambulike na wana wa dunia watambulike. Lakini mimi nachotaka kusema kimoja tu, wewe unanisikiliza, kama unataka kuona maisha yako yanakaa vizuri, toba, toba, Toba inatengeneza maisha. Toba tena sio toba tu, toba ya kweli. Ya kweli manake ni kwamba unamlilia Mungu kwa toba, alafu ile kweli manake unaacha.
Mm. Ndiyo.
Sasa ukiacha ofisi ya Mungu inakuja kwako. Ukiacha ofisi ya Mungu inakuja kwenye moyo wako. Ukiacha ofisi ya Mungu inakuja kwenye mipango yako. Heshima inapatikana katika maisha ya toba na kuyaishi.
Mm.
Watu wakiingia kwenye toba, hata kama kuna mambo mabaya ameyafanya ambayo analeta chukizo, toba itamsafisha mtu.
Ndiyo. Mm.
Toba inatengeneza, toba inafuta uovu hata wa zamani, makovu yaliyofanyika.
Ndiyo.
Kwa hiyo tuna tatizo sana katika kizazi kilicho nacho, watu wana dini lakini hawana toba.
Mm. Mm.
Watu wana madhehebu hawana toba.